Anataka kutoa hapo. Mungeuga ameni. Tondu ndĩrahoya Ngai ahe andũ ameni. Amen. Na we nĩ womwe. Nĩguo ndandũ matirenda. Nasema hivi kwa jina la Yesu. Waweza pitia wakati mgumu, lakini kuna kitu Mungu anataka kutoa ndani ya hiyo kitu kichungu. Fire. Hiyo ndio mnapenda. Sitahubiri fire. Iko sawa. Nielewe mpendo wa Mungu. Nitakuonyesha mambo manne ambayo unafaa kufanya wakati wowote utajipata kwa situation ambayo si tamu. Wakati wowote utajipata kwa situation ambayo hakuna mtu anajua. Unapolia hakuna mtu anaona. There are four things ambayo unafaa kufanya. Ukiingia katika Biblia, angalia mtu ambaye anaitwa Joseph. Maandiko inasema Joseph akaota ndoto mbili zikawa zinafanana. Akaenda kuambia baba yake na kuambia ndugu zake. Alipoambia wakamchukia. Kumchukia kwa ajili tu ya ndoto. Maandiko inasema wakamchukia zaidi. To a point ya kwamba wakapanga kumuua. Imagine arĩa mũciaranĩirwo nao, wale ambao mmezaliwa pamoja nao, wakipanga kukuua. Si kwa sababu umewakosea, si kwa sababu umewafanyia mabaya, no, lakini kwa sababu uko na kitu kizuri, kuna kitu umenena na kuna mahali hawataki upite, wakaanza kukuchukia. Katika biashara unaweza chukiwa kwa sababu anything and everything you are doing is successful. Chochote Mungu anakubalia kikuja mikononi mwako, Mungu anafanya kinawili, watu wanaweza kuchukia. Hallelujah. Unaweza chukiwa. Kuna possibility ukikuja maeneo haya haukuja ni vile kulikuwa kuzuri. Kuna kitu kibaya kilitokea, ukaona badala ya ukufe wĩhithe ule. No ni kuri kindu, kuna kitu Mungu anataka kutoa kwa hiyo hali, kwa hiyo hali ambayo si tamu, kwa hiyo hali ambayo hakuna mtu mwingine anajua. You are passing a lot of challenges ambao hakuna mtu anajua. Joseph akauzwa, wakapanga kumuua. Mtu mmoja anaitwa Juda akasema hapana, wacha kijana brother yake anaitwa Ruben akasema tumuweke hapa kwa hili shimo. Alipomweka pale, maandiko inasema alikuwa amepanga atakuja kumtoa amrejeshe kwa baba yake, but that was not God's agenda. Mungu alijua Joseph hawezi kuwa mfalme mbele ya baba yake, hawezi kuwa mfalme machoni mwa ndugu zake, hawezi ete. Ngai akiona the only way is the painful way. The only way is the hardest way. Hardest way ni gani? Joseph uzwa, we imagine ũgĩtotio ta mahembe, ũkendio, ũkagũrwo harĩa ta ũrĩa mũtumba. Wabebe, wabebe, wako wapi? Wacha kuja hapa. Simama hapa. Pita utarudi nyuma tena. Imagine mimi ni broker na ti broker wa mĩgũnda, ni broker wa kuuza watu. Wabebe, wabebe, gĩbaũ 50, gĩbaũ 50, gĩbaũ, gĩbaũ, gĩbaũ bure, kuona ni bure, kubeba ndio pesa. 50, 50, 50, hii ni mzuri. Yani ũgatotio. Ngai akirĩte ũguo andũ anyu magĩkwendia. Ngai akirĩte tu, kumbe nĩrĩo Ngai arakena akuga thank you, thank you, niendio gĩbaũ gĩa gĩbaũ. Mtu mmoja anakuja anasema hii gĩbaũ, gĩbaũ, asha 50, wacha nibebe gĩbaũ. Joseph akauzwa, wale wengine wakabaki. But the Bible says alipouzwa akaenda mikononi mwa nyumba, kwa nyumba ya mfalme. My God, Endio ndendirio kũndũ kũũru, athire nyũmba-inĩ ya mũthamaki. Ngai no atũme ũingĩre. Mungu anaweza fanya kwa ajili ya my sister, my sister pole. Mimi unikubalie sasa unifundishe lugha yenu. Haya. Mungu anaweza furahia, Mungu anaweza kubalia upitie hali mzito, sio uangamie, ni ili ufike kwa mpango wake. Nieleweni wapendwa, huyu amebaki hapa angojee mwingine. Lakini kile kinanifurahisha, wakati aliuzwa, ndugu zake walienda foot, Joseph akabebwa kwa ngamia. Unajua ngamia? Thank you. Niwe ngamira yama uiriko. Mungu anafurahia. Mungu anacheka. Hivi ndivyo nataka. Kuna hali unaweza kuwa katika hali mzito, kumbe hivyo ndivyo Mungu anataka. Keti chini. Mundu wa Ngai ndokire haha nĩ ciagi. Nĩ thiagi. Mungu anacheka. Mungu akiwa mbinguni anasema kwani hakuna mtu anataka kutesa? Mungu sometimes anafanya kutokea shida ili akuifungue, akupeleke mahali anataka. Kuna watu walitoroka Kenya kwa sababu ya shida, wakaenda Gulf, kuenda Gulf kuingia, akaingia mahali pazuri. Sasa anafurahia akiwa Gulf. Wengine wakiwa Gulf, wengine wanadhania walienda kwa sababu ni agenda, kumbe haikuwa agenda ya Mungu. Mungu anataka arudi Kenya. Akifika hivi tu kunatokea kiskando, anadipotiwa, anarudishwa Kenya. Tunamsubiri tukirira gatikwa kurira. Kuna kitu Mungu anafanya. In every situation, wacha kutafuta shaitani. Katika kila hali kuna Mungu ako ili aweze kukuinua. In every situation, sio ya kukumaliza. Kuna hali zingine ambazo ni za kukuinua na kukufikisha mahali Mungu anataka. Oh, making the best out of difficult times. Joseph akaenda kwa nyumba ya mfalme. Maandiko inasema akafanyiwa kuwa mkubwa wa nyumba ya mfalme. Mungu akaona na hii kijamaa kimetosheka. Hii kijamaa hakitafika mahali nataka. Akaona the only way ni kutumia mke wa Potiphar. Jamaa akashikwa. Akatiwa ndani. Akiwa pale korokoroni, akafanyiwa kuwa mtu mkubwa tena. Mtu mmoja akamtafsiria, akapatana na watu wawili. Mmoja akamtafsiria ndoto, mwingine hakumtafsiria, mwingine mmoja ikafaulu vizuri, ingine haikuwa tamu. Aliyorudi pale kwa mfalme akamwambia please, na ukirudi unikumbuke. Kumbe Mungu akajua ndirathi gukuriganĩria. I'll make sure umesahaulika. Joseph akabaki interpreter wa ndoto, akabaki kwa jela, akikuliwa na kunguni, akikuliwa na baridi na siafu, ni siafu. Unajua sasa hapa nimeona kuna siafu, unajua unaona unanichekelea. Sasa na utakipata. Na mende zimejaa pale, kuna ingine chawa, ni chawa ama ni shawa? Chawa. Ziko pale zimejazana. Mwingine amerudi kwa nyumba ya mfalme, anafurahia, anakunywa divai. Being kuwa yule mtu aliyerejeshwa ndiye alikuwa anaonja chakula ya mfalme. Mfalme akipikiwa nyama, yeye anaonja. Asipokufa mfalme anakula. Kama iko na chumvi mingi, anaambiwa kwanza onja. Anaonja. Kama iko na chumvi mingi, anaambiwa wenye wamepika hiyo chakula sio mfalme, mbadilishe. Mmeweka chumvi mingi, wanarudisha, inakuwa inaogelea kwa maji. Si maji inatoanga chumvi, inarudishwa kwa maji, inaongezwa kasupu. Kasupu kanatoa chumvi. Akasahaulika. Lakini Mungu kuna kitu alipanga. Hautarudishwa kwa sababu ya the butler, utarudishwa kwa sababu yangu. Ni mimi ninataka uwe mfalme. Ukirudi wakati unataka, hautakuwa kile unataka uwe. Lakini the only way is the painful way. The only way, the painful way ni njia ambayo haipendezi, ni njia ambayo watu wengi hawapendi. Leo hii imagine ukutokee pale uambiwe please, utapata accident, accident itafanya ukifika hospitali kuna mtu atakuja uwe mfalme. Wewe no itikire. Twarie ma we no itikire. Hapana randi ngitikira ati mutino, ndigwenda nie Ngai. Hapana. Oh. Ama uambiwe watu wenu watakuinukiwa, Na uligwa na ugongwe na sufuria kichwa, mkono moja ikatike, ukitoroka ukienda upande wa Nairobi, hapo ndipo utafaulu. Uambiwe hivyo, wapendwa, huwezi taka. Lakini Mungu kwa sababu hawezi kuambia naona ni nini, nitakutumia kimbwa kikufukuze. Kimbwa ni hayo mambo yanakufukuza. Nginya unaona kama kwa Ngai. Hata unakaa hivyo unaona, heri hapa. Hapa sitoki. Maandiko inasema baada ya hayo alipo mfalme akaota ndoto. Akaona ng'ombe nono saba nkonde, akasema ya kwamba nimeona hizi nyembamba zimekula zile mnono. Hiyo ni kumaanisha nini? Akaambiwa saa ni kiangazi kinakuja kuingia. Kutakuwa na miaka 7 ya shibe. Na kunahitajika kuwe na mtu mwenye hekima, na huyu mtu mwenye hekima aweze kuweka chakula ambayo itasukuma miaka hii ingine 7. Oh, nielewe. Miaka hii ingine 7 ya kiangazi, akifanya hivyo wewe umefaulu. Mfalme akamuuliza, nani mwingine mwenye hekima isipokuwa wewe? You are the only person. Wewe ndiye uko na hiyo hekima. Maandiko inasema akaitisha pete, akamvalisha, akakuwa second in command. Baada ya kuwa hayo, akavalishwa mavazi ya kifalme. My God, kuna mahali Mungu anaweza kupitisha, lakini anataka kukuinua. Hallelujah. Kuna hali ambayo si tamu. Imagine Jephthah in the book of Judges chapter 11. Bado sijaingia kwa Biblia. I'm just doing the introduction. Niwe nimemaliza. Judges chapter 11, the Bible says in the book of Judges chapter 11 ya kwamba Jephthah kwa sababu alizaliwa outside kwa ndugu zake, maandiko inasema wakaketi wakapanga vile ataangamia, wakapanga vile hatarithi kitu. Oh, maandiko inasema ya kwamba walipopanga wakamfukuza, Mungu akafanya kutokee vita. Oh, Ngai arotũma harĩa wamenirio ũcoke na ihenya. Munasema hivi kwa Kiswahili, Mungu afanye urejeshwe kwa haraka mahali ulidharauliwa. Wacha niwape story yangu. Mtu mmoja, I remember 2017 nikisoma theolojia, nikaingia kwa mjengo kufanya chapa kazi ya mjengo nikiwa mtu wa mkono. Na I remember one day nikifanya kwa nyumba ya mtu mmoja, nikichimba veranda, mudhiki ile ni msingi, msingi. Sasa unajua naogopa msingi, the foundation ya nyumba. Ninapochimba, yule mzee akasema, mtoto wangu siwezi mpeleka shule ya theolojia. Hii inaisha moto Victor. Hii unipe microphone nyingine unibadilishe betri. Siwezi peleka. Dedo. Imagine. Akasema ya kwamba siwezi peleka mtoto wangu shule ya theology, ni kothi aliage, ni kosa awe anakula. Heri nimpeleke kwa inaitwa nini? Kwa kushona viatu, wanaitwa aje? Ni chura. Yeah? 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 Ati? Ya Kiswahili. Unajua ni chura. Wewe una hiyo haujui. Nipigie taulira ruhi. Unajua eh? Oh, chura. Ni kuosha choo. Tukahurire ruhi. Natafuta wa nini? Wa viatu. Heri niwe shoemaker. Awe anashona viatu. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũthingi-inĩ ngĩng'ang'ana naguo. Wapendwa, niliumwa na nikasema hapa sitarudi tena kesho. Na sikurudi. Wapendwa wa Mungu, baada after nimegraduate, baada ya miezi 2 kukatokea matanga kwa kijiji. And I remember nilipoenda siku ya kwanza nikaambiwa, pastor, nilikuwa naitwa evangelist, evangelist, ni wewe utahubiri kesho. Nikamwambia sina shida. I remember it was on a Sunday, so nikaambiwa nitahubiri on a Sunday. So Monday, Sunday nilienda nikiwa nimejianika, funga suti mzuri. Nikaenda na Biblia na notebook. Nikaziwekelea kwa meza, pastor eto. Nimeketi. Mwenye alisema heri nipeleke mtoto wangu hawezi soma theolojia, ako wapi?
Nikachukua Biblia, nikafanya introduction ya sermon. Akachukua notebook, akafungua the mahali ambapo nilikuwa ninaombea. Gira Ngai ndagũthaitha. I remember nilikuwa nafundisha kuhusu Ruth chapter 3 from verse 1, the 5 steps ya kumkaribia Mungu. Nikamwambia Mungu, nilipoenda kuangalia hivi nikakutana ako na notebook aigũrĩte tere yake. Alifungua kama yake. Anasoma kama ni yeye ameandika. Nikafundisha, nikahubiri, nikanena neno la Bwana, watu wote wakasema amen. Na nilipoketi nikamwambia saa kuja uombe hao watu. Nilipoketi, alipokuja akaniambia, pastor, kwanza aje tia pastor, ni wewe umeandika hii sermon? Nikamwambia ndio. Tihado kofeti gemera asha, umetoa wapi? Nikamwambia Mungu amenifunulia kupitia Roho Mtakatifu. Akaniambia sijawahi pata hili jambo. Kuanzia hapo akanipea heshima ya pastor. The following week alinikumbatia akihimbiria akijira, pastor, Bwana asifiwe. Nigira Ngai thengio no ahimbiria ndi pastor, lakini kuna wakati ulisema mtoto wako huwezi mpeleka theolojia, heri umpeleke kuwa shoemaker. Kuna mambo hutokea kwa maisha ili Mungu akutukuze. Hata mtu akisema ati haujui kuvaanisha mavazi, wewe tika kumaka, wewe kirana yoguo wewe. A time is coming. Utakuwa unaenda kwa hawa wa facial, inaitwa facial. Facial asubuhi. Asubuhi. Unaketi chini 45 minutes kuthondekwo kunyorokio. Sa kunyorokio hapo ukiwa umekaa hivyo unasinzia hadi unalala. Ndugu ameokoka na dada ameokoka, anasinzia akitengenezwa. Alafu unatokea ukionana naye anakuambia umekuwa smart, ukamera ni Ngai. Umako pani nilikuwa kutengenezwa uso. Wa, uso. Mwenye tu alisema hujui kuvaanisha mavazi, huyo tu ndiye atasema kweli umejua. Wapendwa wa Mungu, kuna njia, kuna mahali Mungu anaweza kupitisha, sio mbaya. Anakupitisha wewe unaona ni mbaya, lakini kulingana na Mungu it is the only way ya kufika mahali fulani. Mchungaji mmoja siku ya last week, this week inaenda kuisha, akasema ya kwamba ameitwa juzi mahali kuna nyumba ilikuwa inajengwa, ati kulipokuwa kuna chimbo the foundation, mchungaji mwenye ile ploti kienda nako kuathitoka, akienda kuchimba akakutana na mayai kwa mchanga, mayai ya kuku ilikuwa imezikwa. Akasema, pastor, we kwangu kwa ploti kumezikwa mayai. Akasema, pastor, kuja unitolee, kuja utuamini, tuite Mungu. Pastor alipoenda akamwambia hapana. Akashika ile mayai akasema hivi tu imezikwa. Huyu mtu amejua siri. Ni aramenyire thiri. Arakwirire atiriri, kwako kusiwahi kosa kuku. Hiyo revelation ilinifurahisha. Badala ya kuona shetani akamwambia kunasemekana kwako hakutawahi kosa kuku. Gutikana nyara matumbi. Hata kuku haitagi itakuwa inataga. So kuna mambo inatokea, sisi ndio tuna interpret vibaya. Imagine Yesu amelala kwa boat, wanafunzi wanaenda na yeye wakiwa kwa safari, maandiko inasema kukatokea mawimbi, wakakuta Yesu akamwambia Yesu, ukira na ihenya nitugukua. So Yesu ako kwa boat. Mwanadamu anaona shetani, Mungu haoni shetani. Kaundu kau uragerera, ni wapi unaona shetani? Si hata wewe unasema ni shetani, ni wapi unamuona? Si ukitafuta tafuta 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 Mungu utamuona hapo. Ambie mwenzako tafuta Mungu kwa hiyo hali. Mtoto mmoja, hii story tulipewa na assistant bishop. Mtoto mmoja alizaliwa akiwa kipofu, akawa na watoto wengine. Mchungaji mmoja alipoenda kwa hiyo kijiji, alipoona yule mtoto akasema, Mungu, huyu mtoto lazima aone. Akaombea katoto, akatangaza in the name of Jesus, huyu mtoto apokee kuona. Yule mtoto alipoona akaua mtoto. Alipoona immediately akaua mtoto wa wale walikuwa wanacheza na wao. Kukakaa baada ya siku kadhaa akasikia ameua mwingine. Kukakaa ameua mwingine. Akauliza Mungu, mbona umefanya hivi? Mbona huyu mtoto anaua? Na vile niliamini huyu mtoto aone. Akaambiwa, pastor, nilikuwa najua nikiumba huyo mtoto, nilimuumba akiwa kipofu kwa sababu nilijua akiona ataua watoto vile anaua saa hii. Akamuuliza sasa nifanye nini? Akamwambia, hey, tekia Ngai tondu riu ni wewe ulifanya haya, ni wewe uliamini Mungu mtoto aone.
Sometimes kuzaliwa nikiwa mweusi ni faida kwangu. Ndungata cia Ngai. Rũciũ kabogo twaciarirwo tũrĩ airũ. Na mimi sina shida na mtu mweupe. Mimi niliomba, niliwaambia nilifast kuwa mweupe. Kufast. Kuhiga, kula na kunywa niwe mweupe, niwe mzungu. Alafu nipate ile nywele ilikuwa. That's why napenda kulea nywele. Hega shwiri, unaona ile mzungu kapa alafu kanalala hapa. Si unaona hiyo box ya mzungu? Wacha nikuonyeshe. Imagine mzungu ako na nywele ya black, alafu kanainuka karefu size hii, alafu kamelala hapa, hapa imelala vizuri. Nilikuwa natamani hivyo. Nginya ngĩhinga mũndũ wa Ngai. O ũrĩa ndĩrehinga ngaira. Mungu ni asante uliniumba nikiwa mweusi. Labda ningekuwa mzungu ningekuwa kitu bure. Haleluya. Wapendwa, tamani Mungu vile amekuweka. Be proud of you, of yourself. Okorwo ũgĩthuaga ũguo, wekena nĩ ũgũthua kũu, Ngai nĩoĩ ũthuaga nĩkĩ. Nĩ kũrĩ handũ ũkamenya kĩrĩa gĩatũmire ũthue. One day utajua kwa nini Mungu alifanya uwe hivyo. Kuna one motivational speaker ambaye hana miguu, hana mikono. I think umemuona, hana mikono. Na mwili wake miguu iko hapa. Hana hata miguu. Na hata anaogelea. I love that. Nitatafuta hiyo video nitawawekea siku moja. Yule mzee anaogelea. Anapohubiri anawekewa meza juu, anahubiria mahali juu na anahubiri Yesu. There is a reason kwa nini Mungu amemweka hivyo. There is a reason kwa nini Mungu anafanya upitie yale unapitia. Kuna kitu kizuri Mungu anataka kionekane hapo kwa hayo mambo mabaya. Kuna kitu kizuri Mungu ameficha. Listen. Kuna kitu kizuri Ngai ahithĩte ruo-inĩ rũu ũragerera. Njokere rĩngĩ na Gĩkũyũ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega Ngai akũhithĩire ruo-inĩ rũu. Njokere mũndũ ũranyita nyite. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega, thikĩrĩria, kĩega Ngai akũhithĩire ruo-inĩ. Kuna kitu kizuri Mungu ameficha kwa huo uchungu unapitia. Furahia. Wewe ambia Mungu, tufunua the reason why I am going all through all this. Mungu nifunulie kwa nini ninapitia haya yote. Nataka nikufurahishe. Oh, nataka imagine in the book of First, Second Corinthians chapter 12, hiyo tuweke. Second Corinthians chapter 12. Kuna mtu mwingine ningekuonyesha, nitakuonyesha Sunday. Maana wokovu anaamini kumehubiriwa kwa sababu kulisoma neno. Muthomire ku? Pastor atuhete rugano ĩ. Wacha niwapee Biblia ili ukiulizwa utapeana scripture. Second Corinthians chapter 12. Ira ũcio ũngĩ pastor reke akũhe kiugo. Mwambie vizuri, wacha pastor akupee neno. Usiseme hakukuhubiriwa. From verse 7. Second Corinthians chapter 12 verse 7 to 10. Na ni mimi nilimess na hii screen. Sijui, I think utaguzaguza hapo ikipotea shauri yako. Utaguza hiyo kibo, inapotea vizuri. Menyore ũgwĩka. Lazima tu utaiwekelea juu. Ni mimi nilimess na hiyo screen. Si cable, cable nikiendia mess mess. Haya. First Corinthians chapter 12 verse 7 to 10. And I'm believing a time is coming ambao tutakuwa na screen kubwa hapa. Na nikaanza kuchunguza, nikasikia ka screen kamoja sijui kanatosha ni 40,000. Nikasema Ngai horia ngure ndikaige nyumba, ngure kangi, ngure kangi, tukifika tunne nilete. Ngiri 40 kamwe kadogo hivi. Haya, tuanzie verse niweke, wacha nisome kwanza kwa Kiingereza juu ya clear, aone najua kusoma Kiingereza. Haya, 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Unless I should be exalted above measure through the abundance of the revelations. Iko sawa Kiingereza? There was given to me a thorn in the flesh, the messenger of Satan to buffet me, lest I should be exalted above measure. Niweke kwa Kiswahili, Clear asome.
Si ndio? Sasa tusome na kwa Kiswahili. There was given a me a thorn in the flesh, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nilipewa mwiba katika mwili. Sikiza, nilipewa mwiba katika mwili. Ulipewa mwiba katika mwili, na hata wewe uko na mwiba wa mwili wako. Mwiba wangu ulikuwa kuwa mweupe kwa corona jureta ya muthungu, hiyo ilikuwa mwini, ucio ni muigwa. Mwingine kuna mambo, for information, kuna mtu amepewa ugonjwa, a certain sickness, ili iwe mwiba kwa mwili wake, ili usijiinue zaidi. Because Paul had revelations ambayo hakuna mwingine alipata aliyetembea na Yesu. Imagine Peter hakuwapata revelation kama hizi. Mtu anaitwa Bartholomeo, unamjua? Ni Bartholomeo, rĩu kĩmenye kĩhũrĩre rũhĩ, ũcio ndũmũĩ. Bartholomeo hakupewa. Juda unamjua? Hakupewa hiyo ufunuo. Lakini Paulo aliye persecute kanisa, my God, in chapter 9, I think chapter 9, or, yeah, chapter 9, amekutana na mwangaza ukamweka chini, akasema ya mai wewe Mungu, akapata na akapatwa na upofu, akapata vitu zinaitwa scales na gĩkũndi ciĩtagwo atĩa? Garagasho. Thank you. Paulo akapata garagasho. Na unajua watu siku hizi, wacha niwapee hapa revelation ama niwapee kithiolojia. Watu wanasemanga Paulo, mũigua ũrĩa Paulo arĩ naguo nĩ kwaga mũtumia maheni. Mwingine nikasikia amesema ile mwiba Paulo alikuwa nayo alikuwa miguu shobo. Hiyo ni maongo. Si ni maongo? Semeni ni maongo. Hapana, ni maongo maana ni mingi. Ni mimi mwalimu leo. Bwana asifiwe. Paulo mwiba aliyokuwa nayo ni shida ya macho. Paulo alikuwa na shida ya macho. Alidhana thina wa maitho. Kwa sababu ya ile scales zilikuwa kwa macho, akapata mwiba ili asijiinue kwa sababu ya wingi wa ufunuo ambao atapata. Mungu akajua nitakuweka kamwiba ambao ni shida ya macho. I think kuna mahali amesema ya kwamba mlikuwa wazuri ya kwamba ni muno muheane maitho, munjikirwo maitho manyu. Kwa sababu ile shida alikuwa nayo, kuna watu walimpenda kiasi ya kwamba wangetoa macho yako wape Paulo. So ule mwiba ukasumbua Paulo, lakini alipewa huo mwiba ili asiweze kujivuna. Ni kũrĩ kaũndũ wĩnako rĩrĩa waciria kwambararia mwĩtĩo, Mungu anakujanga anaguza. Sijui kana kwamba umewahi dungwa na mwiba inakosa kutoka. Nyinyi mũrĩ mwathecwo nĩ mũtongu? Umedungwa na ile mwiba ya Sodomipo? Ya mũtongu. Mnajua mũtongu? Andũ a taũni mũĩ mĩtongu? Oh. Kuna kamwiba kakona kana kuanga pale karogutheca kakatalie kwa mguu. Kale kamwiba kamewahi nidunga, nikadhania niko na dutu. Kaliingia kwa mguu kakatalia. Nikitembea tu venye natembea kwa kiatu, kiatu inaguza tu kamwiba. Chwa, unasikia mwili wote wa thini moko. Ama ukiwa na kinonda ukitembea ginya kana hata katoto kanakujanga kagua kameshika ile kinondo. Ikiwa kwa mkono kanashika hapo. Ama nyinyi mmeokoka zaidi kuniliko. Nyinyi mpatanangi na mambo kama yale. Watu wa mbinguni, Bwana asifiwe. Ahonoki akumio Ngai. Wacheni sasa niwape story. Huo ni mushene mwiharirie kuigua. Thank you. Kuna wakati mtu anapatangwa na kinonda. Unapodhania inaenda kupona, unakutana na jambo, ile kinonda inarudi fresh. Kuna mwiba Mungu huwa anaweka mtu. Wakati unaenda kusahau anakuja na anatiko hako kamwiba ti. Uguo waigua akamenya ndukuriganirwo ndikuo. For information, kuna watu wako kwa Mungu kwa sababu ya ile shida wako nayo. Tarora mwenzako na ndukamwire undu. Angalia mwenzako na usimuongeleshe. Kuna possibility Watu wengi wako kwa nyumba ya Mungu kwa sababu ya ile shida wako nayo. In case Mungu aondoe mambo mengine, unataka nini? Mungu, mimi ukiweza nipea milioni 10, 10 million naweza kutumia. Mungu akupatie, ndio unaweza jua kumbe ni shaitani. 10M, 10 point. Wapendwa wa Mungu, huyo mtu atahama, ahame kijiji, aende akae Muthaiga na Runda. Ukimwambilia ploti kwa Gishagi, mambo ya ushago, nataka mahali kuna rami, vumbi, hii vumbi itaniharibu macho. Hapo ndipo utajua kumbe si kupenda. Kuna mtu anasemanga Bwana asifiwe kwa sababu ya si kwa sababu ameokoka, si kwa sababu anapenda Mungu. Naye Mungu anajua nitakuweka kajambo ka kitu ambacho hautawahi sahau. Bado unatafuta Mungu. Mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. So umekubaliwa kujivuna, lakini usipite kiasi. Next verse. Paulo akafanya nini juu ya yule mwiba? Maandiko inasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Wakati alijipata na ule mwiba, aliomba Mungu mara tatu, akafast mara tatu, kama pasta wenu akifast awe mzungu. Alifast, Paulo alifast. Kumbe ninapoambia Mungu nataka kuwa mweupe na kuwa mweusi. Naye akaniambia nini? Neema yangu ya kutosha. Ha. Maana uweza wangu hutimilika katika nini? Uweza wa nani? Oh, sio wa pasta. Hutimilika wapi? Wakati kuna udhaifu. Ikiwa unatafuta uwezo wa Mungu, lazima make sure uko kwa udhaifu. Lazima make sure uko kwa shida. Ugokererwo nginya buroti. Ukaririra Ngai, Ngai, Ngai nduka. Oh, Mungu usiniache. Ploti Mungu, watu wote wameniinukia. Mama mmoja aliniambia nakaa kichwa marenge. Mwingine akaniambia macho yangu inakaa bano. Mwingine miguu yangu inakaa jembe. Unatusiwa ploti, unalilia Mungu kwa nyumba. Mwingine alisema nasusu kwa kitanda na si mimi yako makaa. Mungu anakutengeneza. Mungu anapokutengeneza anakupitishianga mambo mazito. Hivi vile siwezi kuambia maneno mengine hapa. 2019 niliinukiwa, haikuwa rahisi. Acha hata turudi tutoke 2019. Nikiwa high school, I became an assistant pastor nikiwa form 1. I became an associate pastor in form 1 mwezi wa December. Nikiwa form 2 nikainukiwa ya kwamba nimetoboa tank. Juzi tulikutana hao watu ambao tulikuwa tunasoma na wao, wakaniambia pastor niwe watu lingimoria u. Akaniambia pastor, unajua ulifanya tufukuzwe. Nikamwambia nani? Maana wenyewe wote walikuja wakasema ni pastor, nyumbani. Chukua clearance, toka uende tutakupea transfer mzuri, transfer safi, lakini ukai kwa hii shule. During that time ndio Mungu aliniinua. Nikawa mchungaji vizuri. Niliwaambia nilikatia ng'ombe majani. Hata nikiendea chakula ilikuwa inaniona inatoa sauti. Muu! Tondu nirona ũrĩa wamĩhũnia wega nĩ niĩ. Mwenye ameishibisha vizuri ni alikuwa mimi. Nilikata majani for almost 5 days. 10 by 10. Na slasher. Nachukua slasher na slash na slash na slash. Nabeba hivi nadhania na kama mtu wa kazi. Kigunia, unaona gunia ya kilo 90? Unaipasua na katikati inakuwa mrefu. Unaweka nyasi, unashika kamba, unaweka, unainua hivi. Inakaa ile hay inabebwa na lori. Unaenda hivyo. Unapitia kwa madarasa ukiwa na uniform. Unapelekea ng'ombe, unaigawia majani. Hata ng'ombe inaona inafurahia na mũndũ nĩ arabatara nduagĩre. Watoto wengine wanasoma for 5 days. Ngĩtuĩra ng'ombe ũnjĩre ndĩkwania nĩ niĩ. Nĩkĩ? Ĩkwakwania nĩkĩ? Na nĩ niĩ ndĩmĩhũnĩtie wiki ng'ima. Maya nyonaga ĩkania ngona tarĩ matharau. Ĩkanjĩra ndĩ mũhũtu.
Wapendwa wa Mungu, nikainukiwa. But that time, huo wakati ndio shule ilijua nimeokoka. Mungu alifanya kukuje kitu inaitwa ruhuhu, ikaingia kwa darasa. Watoto wasichana wote badala wafungue mlango nje, maana mlango ilikuwa kufungua ndani, badala wafungue na ndani, othe matindĩkire nja, makiumĩra ndirisha. Ugai ameni. Amen. Ndaiguaga wega. Nikaitwa shule nikiwa kwa parade. Umeipata kiburi? Mnajua kiburi? Hapo ndipo nilijua ni mtu anaweza pata kiburi. Mwalimu anakuita kwa parade, umekatalia kwa watu. Wasitokei. Si mliniita nini? Shetani, sikuji. Ndio melire kuhoya. Walipo hapo ndipo walijua mimi ni pastor. Nikiwa form 3 wakaniambia, pastor, tunaomba uweze kurudi kwa shule. Nikamwambia hata nimekuwa busy sana. Ooh, over. Unasikia ile busy over. Nikawa busy over. Nikakuwa kwa kanisa so busy ya kwamba singeenda kuhubiri shule tena. Wapendwa wa Mungu, ni kuri kaundu uragerera no Ngai ndarenda gukuninira hau. Kuna kitu kizuri Mungu amekupangia. Kuna kitu kizuri. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha. Niweke kwa Kiingereza. Niweke kwa Kiingereza. Ama wache hapo mimi nisome kwa Kiingereza. Acha nisome kwa Kiingereza. Wache hivi. Aha. And he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, will I rather glory in my infirmities, that the power of Christ may rest upon me. Next verse. Najua kule nyuma hamuoni. Mnaona kitu? Oh. Therefore, kwa hiyo napendezwa na nini? Na udhaifu. Number 2, na ufidhuli. Number 3, na misiba. Number 4, na adha, na shida. Kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Ikiwa neema yake inatosheleza, inakuwa nyingi, inafanya kazi nikiwa kwa shida, I better glory in that problem ili neema ya Bwana initosheleze. I better. Ni heri nipitie mambo mazito ili neema ya Bwana initosheleze. Wewe unadhania watu ambao hawajaokoka watakuamini aje? Watakuona umeokoka kwa njia gani? Until upitie njia mzito. Nginya no mauge na ng'ania na agereire na gwe muhoi na gwe ahonokete. Wewe usijali. Wewe endelea. Mungu atakuja akutoe hapo. Pole pole tu. Wakidhania wamekumaliza, kumbe ndipo Mungu anajitukuza. Maandiko inasema Danieli alipowekwa katika tundu la simba, mfalme akaenda akaomba, akakuja asubuhi akauliza, Danieli, Mungu wako amekuokoa? Akamwambia ndio, Mungu amenilinda, Mungu amenichunga. Akasema, akatangaza, kuanzia sasa kusiwe na miungu mingine, Mungu wa kweli ni Mungu wa Danieli. Kisha mfalme akaamuru wale ambao walitupa Danieli wachukuliwe waweke kwa. Imagine maandiko inasema hawakuwa wanafika chini. Unaona hiyo atakire mirothi. Hawakuwa wanafika chini. We imagine watu ubira ukienda kuteremshwa kwa mguu, simba inavuta mguu, unamezwa, inakumaliza, inararua. Mwingine akienda ina make sure kumbe kile kininaga andu angĩ no kĩae gũkũnina. Listen. Unaweza pitia shida, unajua kuna mtu alipitia akaisha. Wewe hautamalizwa, wewe sio wao, wewe ni tofauti. Nasema hivi, unaweza pitia hali mwingine alipitia akamalizwa, mama akapitia akaisha. Wewe haitakumaliza, maana wewe sio huyo, wewe ni wewe. Mwambie ni mimi. Mwambie mimi ni mimi. Mnaona ona ngĩthiĩ ta magũrũ ta mahiũ, no rĩu gwitũ gũtirĩ andũ marĩ ngari, no rĩu nĩ ndĩtwarithia. A time is coming. Ona ni ngaikia cabi mũhuko ina remote, ngahocia haha. Unajua wazee tunakuwa na maishu, unapata ya kwamba funguo ile ya remote badala ya kuweka tunaihang hapa. Unapata mzee kakoti kamekaa hivi, ukiangalia mafunguo zimenonea hapa. Mundu wa Ngai no tũrĩkĩra. Okorwo gwĩkĩra ũguo nĩ gwĩtia nĩtũgekĩra. I tell you, The truth. Kuna kinguo sana nataka kushonesha ya Nigeria. Sasa ningehubiri nikikiinua hivi. Kikubwa. Si mnakiona? Kiu kiendaga ngari, ndiragitumithia thaa ici ndina ngari ngĩrĩ nayo. Tikaba ndigĩkũnje ngĩra Victor weka kwa bag. Tukifika kwa mlango, tukitoka hivi unipatie nivae. Kikuo ndiragiikia ũguo moko. Namwĩra hallelujah. Mpendwa, sikiza, wacha kukaa maisha ya ile mambo unapitia. Kaa maisha iko na uungu. Ndirĩ na thĩna nĩ ũgereire maũndũ maritũ, no tiga gũtuonia moritũ. Ambia gũtuonia Ngai thĩinĩ waku. Ambia gũtuonia ũrĩa Ngai agwĩkĩire. Tiga kũhũrithania magũrũ. Tiga gwetha handũ ũkũrĩa ũtinangĩrio, utakataka, usitafute mahali utakatakatiwa itakuwa mandazi chafua. Sometimes kasirika. Unaenda mahali, unaingia mahali kama pale Gawanas ama Nikoli, unaitisha kahawa, unalipa 600. Shuka hata wewe kama wengine na uache gari. Alafu mundu wa Ngai kabandige nduthi Silverback. Niite Uber. Niambie Uber kutoka Nikoli to Silverback. Nikishuka tu nimetoka mkuta. Thank you. Tukipatana kwa barabara tika kugeithia forward. Hi pastor, salama. You are good. Alafu naingia kwa taxi. Ngahingũra mũrango wega. Ngaikara wega na gĩtĩo. Number 2, kama ni koti kama hii ya pastor, ukiingia kwa gari tunafungua nini button. Tukienda kushuka tunashuka tukifunga. I remember, sikiza mpendwa. Kuna mambo haikujangi kukumaliza kwa maisha. Mambo mengine inakujanga kukujenga na kukuinua. Rĩu okorwo nĩ mũndũ ũngĩ haha mũngĩcinĩirwo nĩ kĩraingĩra? Inaingia? Yeah? Leo sisikii kuchoma, maana nikichoma mtachoka. Unasikia clear? One day, hata kama tutapitia hali gani, mamathi no tũrĩgĩa indo, ma no tũrĩikara wega. Ũrĩa tũraikara ũmũthĩ ti kuga nĩguo tũgũtũra. A time is coming. Watu online wasisikie, hata wakisikia tuna gari zipakiwe hapa. My God. Twarora ni ma, ni People's Warden okire na kumbe na ndereba. Mathi tondu irio ũgakorwo wĩ mũnene mũno rĩu biũ. Ũkareherwo bagi, akareherwo viongozi wanabebewa bag, waletewe kwa viti. Akoko nyitĩirwo kabagi ũguo. Ũtongo. We na ndũrĩ na ihenya ũbuatwo umĩte mũndũ thutha harĩa akonia harĩa ũgũikara, anakwambia karibu sana. A time is coming. Unaona hivi unatokanga plot ya wenyewe, a time is coming tutoke kwa plot zetu. Imagine una press button, gate ina slide. Chu. Unapita na gari unafinya chu. Igecokia. Nginya andũ makoria no akũhingũra kamera tiga kũmaka. A time is coming. Shida yako sio ya kukumaliza. Kama haikumaliza Joseph kuwa katika nchi ya ugeni, wewe hautamalizika ukiwa Kenya. We ndũgũthirĩra bũrũri-inĩ wa Kenya. Tutatajirika kwa jina la Yesu. Hata kama tunapitia on, hata ukiona napiganisha miguu, a time will come. Nitaenda gym, miguu ikae straight. Hata kutembea nitembee vizuri. Wewe ona tu nikiwa na kitambi, a time is coming. Uko na gatambi gathaka niguo thaa ici ti gathaka no kwĩ kangĩũka gatuĩke gatha. Hey. Acha nimalizie. Masaa yangu imeisha. Hey. I think sasa mtakuwa mnanipea saa 5. Nasikia vizuri. Nimebakisha mambo kadhaa ambayo ningependa kugawana na nyinyi. Hata kama sio leo, Sunday tuko na nyinyi. Sunday nitamalizia hiyo. Ya kwamba hata kama ninapitia changamoto, sitakufia pale. The Bible says in the book Niweke Psalms 23. Psalms 23. Psalms 23. Sikiza, nikumalizie hapa. Psalms 23 verse 4. Psalms 23 and verse 4. Uniwekee kwa Kiingereza.
Tusome maandiko inasema nini? Yeah. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Weka kwa Message Bible nione. Though I do what? I walk through, not dwelling. Not though I sit, no. Sio nijapopita, kwa sababu sio kukaa. Even when the way goes, my God. Tusome 1 2 3 go. Even when way goes through, I am not afraid when you walk at my side. Listen to me. Even though I go through the death valley, even if I will pass it, hata kama njia ya kutokea kwa shida ni mahali kuna moto, mimi nitapitia ili nitokee ng'ambo ile munione. Sikiza, nimekuja kukuambia katika jina la Yesu, hata kama mahali uko sio kukaa, hapo ulipo ni kupitia unapitia. Ndĩrauga harĩa ũrĩ nĩ kũhetũkĩra, tigotora ho. Hapana, hiyo shida sio ya kuishi, hiyo shida ni ya kupitia utokee ng'ambo ile ingine. Ng'ambo ile ingine ni bora kuliko mahali ulipo leo. Niweke Amplified. I am not afraid. Tusome 1 2 3 go. Though I walk through the sunless valley of the shadow of death, I fear. Tathoma itamũrathoma. Msome kana kwamba mnasoma. 1 2 3 go. Hebu sikiza. The So ni mahali hakuna mwangaza, ni mahali kumejaa giza. Mahali huko ni kavale unapitia. Nikio gatari utheri. Mundu wa Ngai nikio hatari utheri. Ndiposa ukiambia watu kile unapanga wanakuchekelea. Ah, mimi ninapanga, nitafanya. Mtu akuulia seriously? Uko serious? Imagine uko serious na life yako. Ati unapanga kufanya nini? Ma akikuangalia anaona maisha yako imejaa giza. Kumbe ni reflection ya mahali huko. But a time is coming, nikitoka nitakuwa reflected in another way. Nitakuwa na reflection ya mwangaza. Even though I walk through the sunless valley of the shadow of death, there is no problem that is permanent. Hakuna shida permanent. Hata kama watu wanakujua na hiyo hali, tika kumaka. A time is coming utatoka. Ati nginya cumbĩ ũrathira ũkaremwo nĩ kũgũra ũkahoya neighbor, neighbor wĩna gacumbĩ kanini ni gathira. Alafu unajua kuna shida inakujanga, unakosa kuomba chumvi mchana, ugetekerera thaa inya ikinye tondu nĩ ũramenya nduka nĩ hinge. Unapiga nyina mama fulani, unaweza nisaidia na chumvi, duka zimefungwa, kesho nitanunua yangu. Saa 4 ya usiku anakuuliza saa ndio unapika, kumbe ni wewe unajua vile ulipanga. Uliona handu ha kuhoya cumbĩ mũthenya rĩ, wĩrwo nduka nĩ hingũre rĩ, kaba kũhoya thaa 4 cia ũtukũ tondũ nduka nĩ hinge. Chumvi, cumbĩ wa shilingi 20, kiberiti ya shilingi 5 inaisha. Unaona sasa sina shilingi, badala ya niombe saa 2 ya usiku nitaomba saa 4:30. Na kwa sababu hata nipeka kitu kamoja akuhe tunyamu tuigana na tatu tano. So nitawasha leo, nĩngakia jiko rũciũ, noke Ngai akoroke oka nĩkũhetũkĩra. Tathikĩrĩria, and let me tell you this, ukiona ninapitia shida usinicheke. Wacha niseme hivi na mzoom, munizoom, munizoom, niambie watu hawa. Ukiona ninapitia shida usinichekelee. Hiyo shida sio ya kunimaliza. A time is coming, uliyenicheka nitatokea. My question is, utafanya nini? Ikiwa saa hii mimi si rafiki yako, wakati ninapitia shida, wakati nitakuwa na limousine, wakati nitakuwa na gari, wakati nitakuwa na kazi mzuri, huo wakati pia usinitafute. Oh, usicheke mtu kwa sababu anapitia shida. Utamcheka leo, kesho Mungu amtoe. Mungu akishamtoa kesho, utasema nini? Usipige makofi wakati mtu anateseka. Utapiga leo makofi, lakini kesho ni yeye utapigia makofi. Ulipiga makofi ya kumcheka, kesho utampigia makofi ya kumfurahia. Ninaweza lia leo, lakini nalia, kumbe ninapitia kwa hali ya machozi. Baada ya kulia nitacheka. Ninakuambia kwa jina la Yesu, hautamalizwa na hiyo shida. Ndũkũninwo nĩ thĩna ũcio. Uga ameni okorwo nĩ ũrauga ameni. Ndĩrauga uge ameni njega. Ma ũmũthĩ no menwo, no nĩ tondũ wa harĩa ndĩ. A time is coming, nitatokea. Nilifanya hesabu nikaona milango ikiwa imefunguka, wacha nisiwaambie hii maana tuko online. Simameni niwaombe. Tusimame tuombe. Shukuru Mungu kwa sababu unapitia. Sio kuishi, hauko hapo kuishi, uko hapo kupitia. Ambie Bwana ni asanti. Nitatokea upande ule mwingine. Nitatokea, nitatokea. Asanti Jehova, asanti Bwana. Asante Roho wa Bwana kwa neema yako. Bwana, leo ninaweza kuwa ninaumia, lakini kesho nitacheka. Bwana, leo mtu anaweza kuwa anapitia hali ngumu, lakini kesho utamtoa. Kesho utamtokea, atatokea akiwa na furaha, akiwa na shangwe katika jina la Yesu. Ni asanti kwa kunena nasi, ni asanti kwa kunena na maisha yetu, ni asanti kwa kunena na mioyo yetu. Uhimidiwe na uinuliwe. Roho wa Bwana utukuke, Roho wa Bwana utukuzwe. Ninakutegemea Jehova kwa utukufu wa jina lako. Tuongoze Bwana, tusaidie Bwana. Naombea wapendwa hawa, yaweza kuwa kuna mtu wako hapo Bwana anapitia hali ambayo ni mzito, ambayo hajui vile ambavyo atatokea. Anapotazama upande anaona kumekuwa kuzito, akiangalia mbele ni ukuta, akiangalia nyuma ni ukuta, akiangalia kando ni ukuta. Bwana anashindwa msaada wake utatoka wapi? Maandiko inasema msaada wangu watoka kwa Bwana aliyeviumba dunia na nchi. Ainue macho yake akutazame Bwana. The only way out of the pit is up, katika jina la Yesu. Bwana, nabariki wapendwa hawa na wanenea baraka Mfalme. Wiki hii ijae baraka, wiki hii ijae furaha, wiki hii ijae ushindi kwa maisha yao. Wafurahishe Bwana, warembeshe Bwana, wapendeze Bwana, katika jina la Yesu. Ninakuinua Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Ninakuhimidi Bwana kwa kibali chako. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, tumeomba na tumeamini. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Piga makofi kana kwamba unamaanisha. Makofi mazuri. Amen, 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 amen. Ningependa tuweze kutoa, let us celebrate wenye walikuwa wanatazama online, tuwapigie makofi mazuri. Amen, amen. God bless you. God do you good. Amen. Our bill number is on the screen. Tuweze kutoa sadaka zetu. Ikiwa uko nayo cash, hapa huwa tunatoa kupitia bahasha kutoka youth kwenda hivyo, huwa tunatoa kupitia bahasha. Watoto wanatoa bila bahasha. Kuna bahasha ya offering, kuna bahasha ya tithe. Our paybill number is 4099265, 4099265, 4099265. Amen. Ningependa tuweze kujiandaa tuweze kutoa sadaka zetu katika jina la Yesu, na Mungu wetu atatubariki. Amen.